Kwamba huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Nataka nikuelezee ya kwamba muujiza wa kufufuka kwa Lazaro ndio muujiza wa mwisho ambao Yohana alituelezea. Naamini kuna sababu ya kwamba miujiza mingine ilitajwa, ya uponyaji ikatajwa, miujiza ikatajwa, hata ya mtoto kufufuka kabla hajazikwa ikatajwa, hata ya mtoto wa Jairo kufufuka akiwa kwa nyumba ikatajwa, watu kupona ukoma ikatajwa. Kuna sababu ya muujiza huu Yohana kuna kile ukiwa mwisho. Nataka nikuelezea asubuhi ya leo msikilizaji wangu ya kwamba baada ya muujiza huu kunaenda kuwa na confrontation, kunaenda kuwa na vita kali katikati ya Mafarisayo, katikati ya watu wanaofikiria wanajua na Yesu. Maandiko inasema Yesu alipofanya muujiza huu kulitokea furugu, kulitokea mambo mengi. Ndio maana nasema ninaamini there was a reason for John to record this miracle as the last miracle in his book. Maandiko inasema Yesu alipoambiwa Lazaro ni mgonjwa, hakuenda kwa haraka, alikaa siku zingine mbili, alingojea Lazaro akufe, akangojea Lazaro akufe, akakaa siku zingine mbili. Ninajua kuna mtu ananisikiza leo, unasema pasa, kuna miujiza nimesikia imekuwa ikitendeka, kuna mambo nimesikia Mungu amekuwa akitenda, lakini kwangu mimi hajafika. Leo nimekuja kwako msikilizaji wangu nikuambie kuna sababu ya wewe kuwa ni wewe uliachwa, kuna sababu ya wewe kuwa ni wewe haukuwa umefikiwa. Maandiko inasema juu ya Sara ya kwamba huyu mama alionekana kuchelewa. Kuna sababu ya Mungu kukaa ni kana kwamba amechelewa. Kuna sababu ya Mungu kukaa ni kana kwamba haelewi. Kuna wakati Mungu anakaa, watu wanaanza kujiuliza maswali, kwani Mungu hauelewi ninachokipitia? Kuna sababu ya Mungu kungojea Ibrahimu afike miaka 100. Kuna sababu ya Mungu kungojea Hana atukanwe. Kuna sababu ya Mungu kungojea Penina ainue matusi yake. Kuna sababu ya Mungu kungojea ufike mahali umefika. Nisikilize dada yangu, kuna sababu ya Mungu kungojea ukae kama ulisahaulika. Kuna sababu ya Mungu kungojea ndugu yangu, tukae kama Mungu asikii maombi yetu. There is a reason. Hakuna kitu hutendeka bila Mungu kuwa na sababu nacho. Kuna sababu ya Mungu kungojea tufike umbali huu. Nataka nitangaze ya kwamba mambo tunayopitia, Mungu hajafunga macho. Mungu macho yake iko wazi. Mungu hajafunga macho yake. Hata tunapopitia wakati mzito katika mataifa ya ulimwengu, Mungu hajafunga macho. Ninaamini kuna sababu ya Mungu kufikia wakati huu, tukiwa bado tunauliza tutapona namna gani? There is a reason. Nataka uelewe siku ya leo, Mungu hafanyi vitu kwa sababu ya masaa ya wanadamu. Mungu anafanya mambo katika wakati wake ili jina lake likapate kutukuzwa. Maandiko inasema Lazaro ni mgonjwa, Yesu akakaa, na nashangaa na mstari ulio hapo nyuma unasema ya kwamba sababu Yesu alipenda Martha na Mariamu, alikaa siku zingine mbili zaidi. Wewe kama mwanadamu ungefikiria ya kwamba sababu Yesu anapenda Martha na Mariamu atakimbia ile ile siku ambayo aliambiwa Lazaro ni mgonjwa, lakini maandiko inasema sababu Yesu alipenda Martha na Mariamu alikaa siku zingine mbili, kwa sababu alichotaka kutenda hakutaka kitendeke kama kilichotendeka kwa nyumba ya Jairo. Hakutaka kitendeke kama alivyotenda siku ambayo mtoto yule wa 9 alikuwa amekufa. Mungu alitaka kutenda kitu tofauti. Na point ambayo nataka ushike leo ya kwamba Mungu hajachelewa ni kwamba anataka kutenda kitu ambacho ni tofauti. Kile ambacho atatenda kwa maisha yako ni tofauti na vile kingetendeka jana. Kile ambacho atatenda kwa maisha yako ni zaidi ya Kile kingetendeka jana, nina imani siku ya leo kile kitatendeka kwa kaunti ya Laikipia ni zaidi ya kile kingetendeka jana. Kuna sababu ya Mungu kungoja taifa la Kenya lifike wakati huu. I declare in the name of Jesus, God is prepared, God is ready to do something better than it could have been done yesterday. Kama Mungu angekuja juzi, hatungejua tunaweza kusurvive mwezi wa pili tukiwa tunaambiwa bado magonjwa inasambaa, lakini wewe uko salama. There is a reason ya kwamba tumefika umbali huu. Natangaza kwa jina la Yesu, wewe utakuwa salama. Maandiko inasema Yesu akakawia, Lazaro akakufa, ili akuje atende muujiza usio wa kawaida. Leo nitaomba nikiamini Mungu kwa miujiza isiyo ya kawaida. Leo nitaombea Kenya nikiamini Mungu kwa muujiza usio wa kawaida. Leo nitaombea taifa letu nikiamini Mungu kwa muujiza usio wa kawaida. Leo nitaomba na wewe unayonisikia asubuhi ya leo, kwa nikiamini Jehova kwa muujiza usio wa kawaida. Kuna mambo Mungu ukawia, watu wanakaa wanauliza, kwani Mungu ulienda wapi? Kwa nini unachagua ya kwamba tuangamie namna hii? Kwa nini umekawia namna hii? Nataka nikuambie, mawazo yetu sio kama ya Jehova, njia zetu sio kama za Jehova. Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yetu, mpango ambao hauwezi kubadilika. In the mighty name of Jesus. Maandiko inasema Yesu akakawia, Lazaro akakufa, na wakaenda wakamzika. Na maandiko inasema ya kwamba alipokaa kwa kaburi, Yesu ndio alitokea akaambia wanafunzi wake, ninataka twende Bethany. Haleluya! Wakamwambia Yesu, tumekuwa huko juzi, watu wamechukua mawe wanataka kukupiga, tunaendaje? Yesu akawaambia, marafiki zangu, rafiki yangu Lazaro amelala, rafiki yangu Lazaro amelala. Nataka uelewe ya kwamba Yesu kwa mara ya kwanza hakusema rafiki yangu Lazaro amekufa. Yaani mtu aliyekufa, mtu aliyezikwa, kulingana na Yesu ni kulala amelala. I want to speak to you today ya kwamba jinsi ambavyo watu wanavyoona mambo na jinsi ambavyo Mungu anavyoona mambo ni vitu viwili tofauti. Watu wakiona Lazaro amekufa, Yesu anaona Lazaro ni kulala amelala. Najua kuna jinsi ambavyo watu wamekuona leo, kuna jinsi ambavyo watu wameangalia kanisa leo wakaiona, kuna jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu watu wamekuangalia wakakuona wakatoa judgment yao. But I want to declare today ya kwamba jinsi watu wanavyoona na jinsi Mungu anaona ni vitu mbili tofauti. Yesu anaona Lazaro aliyelala, watu wanaona Lazaro aliyekufa. Watu wanaona kanisa iliyofungwa, Yesu anaona kanisa linalofanikiwa. Watu wanaona mama aliyelazwa hospitali, Yesu anaona mama ambaye atakuwa ni mwinjilisti. Nataka nikuambie ya kwamba waliangalia Ibrahimu wakaona jamaa tasa, lakini Mungu alipomwangalia aliona baba wa mataifa. Waliangalia Musa wakaona Musa muuaji. Mungu alipoangalia Musa aliona mkombozi wa Israeli. Walimwangalia Jeftha wakaona mtoto wa kahaba. Mungu alipomwangalia aliona mkombozi. Walipoangalia Gideon waliona mwoga anayejificha kwa mapango. Mungu anayomwangalia anaona mkombozi wa Israeli atakayewatoa kwa mikono ya Wamidiani. Nisikilize msikilizaji wangu, walimwangalia Petro wakasema, we Petro, hata kukana Yesu umemkana. Yesu anaangalia Petro anasema, juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu. Nataka nikuambie, walipomwangalia Paulo. Walisema, Paulo, wewe ni muuaji, unaangamiza kanisa. Yesu anaangalia Paul, anasema, you are my servant, I am sending you to the nations. Hallelujah to the Lamb of God. Waliangalia Yohana wakasema, Yohana, you are a useless man. Wakamchukua Yohana wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmos ili kwamba aweze kufia huko. Alipoenda kisiwani cha Patmos, badala ya Yohana kufia huko, Yohana alipokea ufunuo, akaandika kitabu cha Ufunuo Yohana ambayo mpaka leo kinachanganya akili za wanathiolojia. Nataka nikuambie kuna tofauti ya vile watu wanavyokuona na jinsi Mungu anavyokuona. Waliangalia Esther wakaona mfungwa, wakaona mtoto ambaye ni mateka. Mungu alipomwangalia Esther aliona malkia, aliona mama ambaye atakuwa mke wa rais wakati ule. Na kutangazia leo, kuna tofauti ya jinsi watu wanakuona na jinsi Jehova anakuona. Hivyo hivyo ndivyo walivyoangalia Yesu. Wengine wakasema huyu ni mtoto wa Mariamu, huyu ni mtoto wa mama ambaye hata hakuolewa, alizaliwa kabla mama yake kuolewa. Wengine wakamwangalia wakamwambia, wewe ni Beelzebubu, unatumia nguvu za mashetani. Wakamtukana. Wanapomwangalia waliona mtoto wa Yusufu, waliona kapenta sana. Lakini Jehova akiwa mbinguni, badala ya kuona mtoto wa Yusufu, anaona mtoto wake, anaona mkombozi wa ulimwengu, anaona mtu ambaye ameshuka duniani kwa mfano wa mwanadamu ili afe hatukomboe sisi zote. Leo nataka uinuke kwa kiti chako, kwa kitanda chako, ukisema ya kwamba I am not the people's opinion in the name of Jesus. Sisi sio vile ambavyo watu wanatuona. We are not gentlemen's opinion. We are who God made us to be. Mungu alimwambia Jeremiah, ukiwa kwa tumbo ya mama yako ni mimi nilikujua, nikaunda mifupa yako nikaiweka pamoja. Mama yako hajui. Hata Suleimani mwenyewe anasema katikati ya mambo ambayo hajawahi kuelewa ni jinsi mtoto huumbika kwa tumbo ya mama yake. Hakuna aliyekujua. Walikuita jina walipokuona na macho yao. Jehova alikuita jina kabla haujaonekana. Na kutangazia siku ya leo, you are not the people's opinions. Nasema taifa la Kenya, we are not the people's opinions. Oh, Laikipia County, we are not the people's opinions. Tuko jinsi ambavyo Jehova anataka tuwe. Maandiko inasema huyu Lazaro watu wanamwangalia, wanamzika kwa kaburi wakisema it is over. Wakasema Lazaro, mambo yako imeisha. Yuko wapi rafiki yako Yesu? Hata tulimtumania na hakuja. Tulimwambia uko mgonjwa Lazaro na hakuja. Naona wakienda kwa kaburi wamebeba mwili wa Lazaro wakisema, angalia huyu alijifanya ya kwamba ni rafiki wa Yesu, lakini sasa hata anakufa na Yesu hamsaidii. I want to speak to somebody today ya kwamba kuna watu wameangalia wakauliza, uliishi kuimba kanisani, uliishi kuabudu Bwana, ni kwa nini hakusaidii sasa? Ni kwa nini haji kwa ajili yako sasa? Walibeba Lazaro hivyo hivyo. Naona wakibeba biashara yako wakisema hii imezikwa. Naona wakibeba nyumba yako wakisema hii imezikwa. Wengine wamebeba hata nyumba zako wakisema hizi hazitapata wateja kwa sababu it is over, uchumi sio mzuri. Walibeba Lazaro wakampeleka kwa kaburi ili kwamba muujiza mkubwa zaidi uweze kutendeka. I declare to you ya kwamba it is not yet over until Jesus wins. It is not yet over until God is glorified. Maandiko inasema akaja akawaambia wanafunzi, ni kulala, Lazaro amelala. Wakamwambia sasa, kama amelala si basi ataamka. Akawaambia Hapana, sizungumzia habari ya kulala hiyo. Wacha niweke kwa lugha ambayo mtaelewa. Lazaro amekufa na lazima tuende kule. Watu wakaangaliana, wakauliza kama amezikwa. Ni vyema nikueleza msikilizaji wangu ya kwamba katika tamaduni za Wayahudi waliamini ya kwamba mtu akikufa roho yake huzunguka zunguka pale kwa siku 3 kabla haijaondoka kabisa. Na ndiyo maana muujiza ambayo Yohana ana rekodi ukiwa wa mwisho ni ili utishe roho za Wayahudi, ni ili kwamba aonyeshe ya kwamba ako juu ya itikadi na tamaduni zao. Akangoja siku 3 zikaisha, akiwa anatembea tu polepole, akangoja wakamzika, ili kwamba kulingana na wao tamaduni zao, yani roho ya Lazaro iondoke kabisa, afike ikiwa imeondoka, wapate kujua kuna Mungu mbinguni. Msikilizaji wangu, kuna kitu ambacho Jehova ana watu wamekuzungumza, watu wamekunena, watu wametuangalia, wanatuuliza kwani hamuombi? Kwani hamuiti Mungu wenu? Kwani hamtafuti Jehova? Nataka nitangaze ya kwamba kuna kitu ambacho Jehova endacho kutenda kitafanya masikio ya watu yatingizike, kwa sababu yeye ni Jehova. Maandiko inasema Yesu akaanza safari, siku zimeisha. Alipokaribia pale, dada yake Lazaro akamkuta, akamwambia Jesus, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangelikufa. Yesu anaangalia, anasema ninajua ya kwamba amekufa, ninajua ya kwamba amekufa, but I did this intentionally, I did this for a purpose. Hakuna kitu ambacho hutendeka bila sababu. Nilifanya haya nikiwa na kusudi. Watu wakaangalia, wakaangalia na wakauliza, what are you saying? Yesu anasema hawezi kufa, anayeniamini mimi yeye hata kufa. Watu wanaangalia Lazaro, wanamfananisha na watu wengine. Take this point also, my listener, ya kwamba katika sura ya 5 ya kitabu cha Yohana, Yesu amekuta mtu ambaye amelala pale kwa miaka 38. Alipomponya alimwambia enenda na usitende dhambi tena. Sura ya 9 maandiko inasema Yesu anakutana na mtu ambaye ni kipofu. Wanafunzi wake wanamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi? Kwa sababu kulingana na wanafunzi wa Yesu, vile Yesu alisema juzi kwa yule ya kwamba ni dhambi zake zilifanya apooze, hata huyu hii upofu lazima iwe ni dhambi. Wakamjudge kulingana na historia. Kuna watu leo wamekujudge kulingana na historia. Yale walisikia Yesu akisema jana, wanaileta leo. Wanauliza Yesu, kwani hata huyu basi ni nani alitenda dhambi? Sababu alizaliwa akiwa kipofu. Ni yeye alitendea dhambi kwa tumbo ya mama yake, ama ni wazazi wake walitenda dhambi? Yesu akawageukia akawaambia, nisikizeni niwaambie, kuna mambo ambayo hufanyika ili jina lake Jehova likaweze kutukuzwa. Natangaza siku ya leo ya kwamba kuna mambo inatendeka, kuna mambo Mungu aliruhusu ifanyike ili jina lake lipate kutukuzwa. Kuna mambo Mungu ameruhusu ifanyike jina lake litukuzwe. Mungu anasema ya kwamba yeye hatawahi kushiriki utukufu wake na wanadamu. Na maandiko inatuambia hivi ya kwamba Yesu alipokutwa na Mariamu akamwambia Mariamu, usijali, ndugu yako atafufuka. Leo nakutangazia katika mitambo ya Central FM ya kwamba chochote ambacho unachokipenda na shetani amekichimbia kaburi, I declare under the anointing of the Holy Spirit that it shall come back to life in the mighty name of Jesus Christ. Najua kuna mtu ambaye biashara yake inaelekea kwa kaburi, it shall come back to life. Watu wanauliza, Pastor, baada ya COVID, how shall we survive? I declare whatever be dead will come back to life unto them that believe in the mighty name of Jesus. Yesu akakaribia kaburi, watu wanalia, akawaambia ondoeni hili njiwe. Nimesoma historia na nikaona ya kwamba lile njiwe lilikuwa ni kama kilo 1,000. It was about 1,000 kg stone. Yesu akawaambia Sukumeni hii jiwe muondoe hapa. Na maandiko ikasema wakamwambia Yesu, huyu mtu tayari ananuka, amekaa siku 3, ameanza kukuliwa. Maandiko inasema Yesu akasema, ondoeni hili jiwe, hawe ananuka hanuki, I don't mind. I am the resurrection and I am the life. Kawaambia ondoeni hili jiwe. Leo nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, jiwe linaenda kuondolewa. Maisha yako yataishi tena, biashara yako itaishi tena. Najua kuna mtu ako nyumbani, kazi imeisha. But I want to encourage you this morning. It is not yet the end of the world. You shall live again. It is not yet the end of your life. You shall live again. As we pray this morning, tunapoenda kwa maombi asubuhi ya leo, maandiko inasema Lazaro akatoka kaburini. Yesu akasema Lazaro njoo. Yesu aliposema Lazaro njoo, mifupa ikarundiana. Viwavi na wadudu waliokuwa wamekula nyama Lazaro wakaambiwa tapikeni katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba chochote ambacho kimemeza ndugu yako, chochote kimemeza biashara yako, chochote kimemeza upendo kwa nyumba yako, yule mtu aliyemeza upendo wa mboma yako leo anautapika in the name of Jesus. Chochote ambacho kimemeza kile ulichopenda, today we are commanding it to vomit it out, and your family shall live again. Your business shall live again. Your house shall live again. I want us to pray in the name of Jesus. Taka ujiandae kwa ajili ya maombi. I don't care what the devil has stolen from you. You shall live again. Your house shall live again. Your husband shall live again. He's coming back. Uko naye lakini ni kama hauna hata uelewi kutoka kwake na kurudi kwake, ni kama mtu ambaye mawazo yake yaliibiwa. Unapomwangalia haumuelewi, anakaa ni kana kwamba mawazo yake yaliibiwa, hata unaona kama hayuko normal. I am praying with you today, your husband shall live again. Unaangalia mtoto wako ni kama sio yeye, ni kama mawazo yake hayako, ni kama mawazo yake yalichukuliwa. I'm declaring in the name of Jesus, he shall live again. Your daughter shall live again. Your house shall live again in the mighty name of Jesus. Mahali ulipo, kama uko kwa nyumba yako, ningelitaka kama unaweza piga magoti upige, kama unaweza kuinua mikono yako inue. I want to pray with you. Your brother shall live again. Whatever been dead in your life, chochote unaangalia kwa maisha yako, dada yako unayemwangalia unaona ni kana kwamba sio yeye, ni kana kwamba akili zake zilipotea. They shall live again. Your brother shall live again in the name of Jesus. I want us to believe God this morning in Jesus' mighty name. Funga macho yako, nataka tuombe pamoja kwa jina la Yesu. Baba.